Kama unataka kuniokwepa jendezi. Sasa unajua kama hii defender afu anaingiza kama hiyo. Acha hizo mjomba. Sasa sasa. Poa.
Ah, wamechano eh. Mangu eh.
Poa mboi vipi? Vipi mwanangu, mbona kwa defender una nasa?
Ehe. Shida nini?
Tunajua upo humo ndani, mtoeni.
Sasa tumtoe nani humo ndani? Mbona mnanichanganya nyinyi?
Yesu, nichezea akili. Huyu binti yako huyu kamfiche mhalifu humo ndani. Sisi tunachotaka mumtoe.
Baba, kuna mgeni yoyote ulimwona humu ndani? Yaani nilijua nina rafiki mwenye akili timamu, kumbe una akili finyu hivi. Najuta kukufahamu.
Hebu usituletee story. Tunataka tukague wenyewe.
Mbona mimi siwaelewi? Nini kinaendelea hapa? Kinaendelea nini hapa?
Binti yako ameficha Hamadai.
Kaficha Madai?
Madai ndo nani? Eh? Madai ndo nani? Nimesema tokeni nje. Tokeni nje! Nyinyi mbona mnanivuruga nyinyi? Tokeni nje. Tokeni nje.
Tunataka tukague.
Yaani tena hapo hapo bado nasema muondoke, bado mnataka mkague ndani kwangu. Ah, nipeni kibali chake. Nipeni kibali cha kukagulia ndani kwangu. Eh? Nyinyi vijana mnatumwa tu na watoto wadogo wenzenu nyinyi. Eh, bwana nendeni bwana wana.
Mwangalie huyo wa mbele. Mwangalie nywele zake. Utafikiri kachumbari iliyokosa viungo.
Ah, sasa na wewe kuna mtu gani humu ndani umemficha? Wewe Rebeka wewe.
Na mwanangu hamna uchawi wote nakwambia.
Ah, mboi defender ile hapo ananiambia hamna uchawi mwanangu.
Usiwaze, sema nini? Nilikuahidi nitakusupport kwenye jambo lako.
Au hakika mwanangu si familia mtaani, yani street boy.
Sasa mimi nakuonesha mfano.
Ndio.
Umeona washikaji hao? Hawa jamaa hawa wametaka kukuona na wewe, kwa hiyo nimewaleta mpaka hapa Uswazi. Na bosi wao vile vile anahitaji kukuona. Kwa hiyo mwanangu acha mapepe.
Ah, kwa familia mwanangu. Oya mwanangu, mimi umenishawishi wewe mwanangu. Yaani singekuwa wewe mwanangu, mimi singeingia. Hii mimi nilijua defender ili alidi mwanangu. Sema haina noma cha wangu. Mimi naingia kama hivi. Sema pia unashusha omboi. Mimi mwenyewe machale kunde sasa usinichukulie poa wewe. Yaani mkileta nini natoka. Vipi mwanangu?